Vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Hey!
Amen. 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 Shangilia Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hey!
Amen. Amen. Karibu, ketini chini. Bwana Yesu asifiwe. Asante ndugu, Mungu akubariki. Tunakukaribisha, karibu uingie mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi Sunday sikukuwa na nyinyi, nilikuwa nimetravel kidogo, nimeenda burial, lakini niko mzima kama mnavyoniona. Wacha tufunge kwa niaba ya maombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante ni kwa ajili ya wakati huu na majira ya mfalme. Wanao wamefurahia, hivyo tunasema asante. Asante ni kwa ajili ya neema yako na kibali chako. Tunazidi Bwana kulibariki jina lako asubuhi ya leo. Hakika Bwana umekuwa mwema, mwaminifu, umetenda mambo makuu na ya ajabu katika maisha yetu, na ndiposa tukasimama mahali hapa ni kwa ajili ya kushuhudia ukuu wako. Hivyo pokea sifa, pokea utukufu. Endelea Bwana kutenda maishani mwetu, endelea Bwana kutuinua na kutubariki, ili Bwana tukazidi kusimama na kusambaza wema wako. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na nitakushukuru. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tu kidogo. Tusimame tu, tusimame kidogo kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Inua tu mikono yako juu. Fungue tu kinywa chako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana Yesu ni asante kwa ajili ya mchana wa leo katika jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako, mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya ulinzi. Kama sio Bwana haungeweza kuwa mahali hapa. Uko mahali hapa kwa ajili ya neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana Yesu asante. Endelea kumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Ulinzi ni kwa ajili yake, ulinzi ni kwa ajili yake. Ameona ni vyema mimi na wewe tukawe wazima mchana wa leo. Imempendeza Bwana ya kwamba mchana wa leo tukawe mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya yule mama na vijana hawa. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana umemuhifadhi hadi kuona tena asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa kila familia ambayo Yesu umeilinda. Jina lako litukuzwe na libarikiwe na liinuliwe. Asante Bwana kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Asante Yesu. Dear Lord, we bless your name. We glorify your name. There is no one like you, Jesus. You are the King of Kings, Almighty God. Receive all the glory and honor, Father, for the mercy journey, for protection, O God, for the good health we are enjoying today. It is not by our own, but by your grace, O God. We don't deserve it, Lord, but it pleased you that today we may be the way we are by your grace in the name of Jesus. Lord, we say thank you for your mercy. Rakabayando, rekentelebo, shakarama yanderebe. Baba, tunakushukuru, wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Asante kwa ajili ya mama huyo Yesu. Bwana Yesu, bila wewe hatuwezi. Wewe ni kimbilio na tegemeo. Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. Tunaibariki mchana wa leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. In Jesus name we pray.
Nataka useme ya nguvu kabisa. Sema amen. Natamani kusikia zaidi ya hiyo. Hebu sema tena kwa nguvu, piga kelele, sema amen. Bado, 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 ongezea tena moja, sema amen. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri sana. Mtazamaji unayetutazama kwenye runinga yako, tunakukaribisha katika Lubangi Ministries in the name of Jesus. We welcome you all over the world, wherever you are watching us, we say welcome and God bless you. Pigie watazamaji, kama kuna mtu wanaotutazama kwa mtandao, kwa TV, kwa YouTube channel, kwa Facebook, naomba tu wakaribishe kwa makofi mazuri unapoenda kuketi katika jina la Yesu. Wakaribishe, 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 waambie pia mwenzie karibu naye, mwambie jirani yako hapo karibu, mwambie you are welcome in the house of the Lord in the name of Jesus. Mwongeleshe, this is Giriama language. Mwambie you are welcome in the house of the Lord in the name of Jesus. Hata Kigiriama mjui, nikiongea Kiingereza si ndio mtapotea. Hallelujah. Hallelujah. I thank God for his mercy and grace upon our lives, all of us, since we left each other last week on Sunday, and the Lord has been so good to us. The Lord has been so good to us. We bless his name. He is Jehovah. Nimekuwa wiki mzima hii nimekuwa Nairobi, kama vile binti yangu ameshuhudia Paula. Nami nimekuwa Nairobi, nimeingia sasa hivi tu asubuhi. Kwa hivyo nilifika tu nikasalimiana na maji na kikombe ya chai na nikakuja hapa. Kwa hivyo Bwana amekuwa mwaminifu. Niko na salamu ya wachungaji wa Nairobi, wamewasalamia. Mmepokea salamu ya wachungaji wa Nairobi. We have a fellowship with other pastors all over Kenya, and it's a Congolese fellowship, pastors from DRC living in Kenya, and in this city of Mombasa County, I am the chairman of pastors from DRC here in Mombasa. And yesterday we were opening our diaspora office in Nairobi, and it was a blessed moment. But before yesterday, I've been in a very, very serious conference in Nairobi still. After the conference, then I came again to meet my brothers and sisters from DRC as we were opening officially our diaspora, Congolese diaspora office in Nairobi, to represent all the Congolese all over Kenya. So we thank God for the grace. Na wakati mtoto wangu alikuwa anashuhudia, nilikuwa nasikia tu kucheka ile kicheko ya kumshukuru Mungu. Unajua saa zingine mimi nawaangalianga nashindwa, aka katoto kalikuwa tu hapa kanatambaa tambaa, ati Mungu amenipigania. Bwana asifiwe. Unajua ukiangalia mtoto ambaye amekuwa machoni pako, alafu anaanza kusema nimekuwa na shughuli nyingi. Sasa wewe ukimwangalia unaona akibadilishwa pampers. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wanakuwa wazima. Hivyo ndio mama yangu angekuwa hapa angekuwa ananiona. Hivyo ndio baba yangu angekuwa hai angekuwa ananiona. Hivyo ndio baba yako angekuona, mama yako angekuona. Sema amen. Inampendeza Bwana. Wiki iliyopita tulikuwa na mafundisho juu ya hatari ya akili. Tukagundua mambo matatu ya kwamba wokovu, kuna wokovu wa zamani ambapo tunaita past tense, na kuna wokovu wa sasa tunaita present tense, na kuna wokovu utakaokuja ambao unaitwa future tense. Na wokovu huu wa zamani ni wakati unasema nilipookoka. Kama vile nimesikia shuhuda ya watoto wangu hapa wanasema nilikuwa naabudu hapa. Walikuwa, that is past tense, alafu wakaongeza kitu inaitwa present tense. Tutakuwa tena tunaendelea maana tumerudi nyumbani. Hallelujah. Now kuna future tense, ni wokovu ambao Yesu anaporudi duniani kuja kuchukua kanisa lake.
Kama uliokoka wakati ule, inawezekana Yesu akija saa hii ukose kwenda naye mbinguni. Na kila mara ninawaambia wokovu lengo ni kwenda mbinguni, sio kununua magari, sio kununua manyumba, ni kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Ukiokoka lengo ni kwenda mbinguni. Na tukagundua pia last week ya kwamba jinsi ulivyohubiriwa pale mwanzo, matokeo yake ndio maisha unayoyaishi. Kama ulihubiriwa injili inayosema ukipatia Yesu maisha yako mambo yatakuwa sawa, basi uko kwenye hatari kubwa sana. Maana wakati unapatia Yesu maisha yako, ndio shetani ameinuka, ndio anaanza kupambana na wewe, sababu anataka urudi kwenye kifungo ulichokuwa. Vile Yesu anasema mchungaji akiwa na kondoo 100 alafu mmoja atoroke, atawaacha wale 99 ili apambane afukuze yule mmoja. Shetani pia walio chini yake, mmoja akiokoka ataacha wale 99 kwa sababu tayari ni wake, ataanza kufukuzana na yule mmoja ambaye anasema ameokoka. Na ndio sababu baada ya kuokoka utapitia majaribu, utapitia vita, utapitia changamoto, na kuna uwezekano hata kazi ikaharibika, hata ndoa ikaharibika, mambo yakavurugika. Sasa wote watasema sijaokoka. Ukiokoka sio tikiti ya kila kitu kukuendea sawa katika maisha, sababu shetani ndi alitengenezewa jehanamu. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako, ilitengenezwa kwa sababu ya shetani, na hataki kwenda mwenyewe, anataka mwende na yeye, sababu anaona jinsi Mungu anavyokupenda, anaona jinsi Mungu anavyokutegemea, anaona jinsi Mungu anavyozungumza juu yako. Shetani aliumbwa kama malaika na yeye ni malaika, lakini wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Shetani ana wivu na wewe, ana uchungu na wewe. Kwa hivyo usipoelewa injili ya kweli inasema nini, utajipata umerudi nyuma. Haleluya, haleluya. Usipoelewa wokovu wa kweli utajipata umerudi nyuma na unaenda motoni. Hebu ambia jirani yako, utaenda motoni ama mbinguni? Ukiona mtu akuongeleshe labda ni mchawi, hebu mwangalie kwa uso kabisa, mwambie unaenda motoni ama mbinguni? Anakujibu anaenda wapi? Motoni. Hawezi kusema. Lakini mienendo yako katika wokovu ndio ina determine unaenda wapi. Na ndio maana tunatarajia wokovu ambao Yesu anakuja kuchukua kanisa, na watakao kuwa wanaishi maisha ya dhambi, maisha isiyopendeza Mungu, hawataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, sababu nimeingia tu leo asubuhi saa hii mapema sana, ningependa kwenda moja kwa moja katika kile Bwana ametupatia asubuhi ya leo. Nataka tuangalie juu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa Kiingereza inaitwa the Old Testament and the New Testament. But before I do that, I want you to understand something. What is the testament? The word testament means what? Neno agano, maana testament, it is an English word. Kwa Kiswahili inaitwa agano. Kwa Kiswahili pia ina jina lingine kando na agano, inaweza itwa makubaliano. Haleluya. Agano inaweza itwa makubaliano, ya kwamba mumekubaliana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mumekubaliana. Kwa hivyo tukisema agano la kale, tunaweza pia tumia maneno ya Kiswahili, makubaliano ya kale. Neno kale inamaanisha zamani, ya hapo nyuma tulikubaliana, tulifanya makubaliano. Na agano jipya inaitwa makubaliano mapya. Kwa hivyo katika safari ya Ukristo kuna maneno mawili ya msingi lazima uyaelewe. Ya kwanza Makubaliano ya zamani na makubaliano ya sasa. Na katika makubaliano haya, usipoelewa makubaliano ya zamani, hata makubaliano ya sasa hautaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema umeokoka, wewe ambaye tunakuita muumini ama mshirika, usipoelewa makubaliano ya zamani, hautaelewa makubaliano ya sasa. Na hii ndio sababu wachungaji wanao labda manabii na mitume na kadhalika wanahubiri injili isiyo ya sawa. Na chanzo ni gani? Chanzo ni mbili, lakini nataka kuangazia moja. Inawezekana hawaelewi maana ya tofauti iliyopo kati la Agano la Kale na Agano Jipya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Anahubiri lakini hajaelewa, na watu wanamwamini na wanamfuata. Ni sababu ule mhubiri haelewi tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Maana Biblia imegawanyika mara mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Uwe mhubiri, uwe muumini ama mshirika, ni lazima uelewe tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Ili ukaweze kusimama imara katika wokovu, ni lazima uelewe Agano la Kale ni nini. Nitayaeleza hayo mawili kwa wepesi sana ili tuendelee. Jambo la kwanza, Agano la Kale. Agano la Kale ni makubaliano ya Mungu na mwanadamu. Mungu alikubaliana na mwanadamu. Walikubaliana kitu gani? Mungu alisema, ukifanya dhambi, chukua kondoo, mnyama, unitolee sadaka. Inaitwa sadaka ya kuteketezwa, na Kiingereza inaitwa burnt offering. Na sio tu sadaka, sadaka hiyo sio kitendo cha hiari yako, ni umelazimishwa. Ndio maana inaitwa sacrifice. Haleluya. Unatoa sacrifice badala ya, maanake Biblia inasema anayetenda dhambi lazima auawe. Haleluya. Hii haijaanza katika Agano Jipya, ilikuwa tangu katika bustani ya Edeni. Mungu alimwambia Adamu, siku ile utakula matunda ya katikati ya mti wa bustani ambayo nimekukataza, utafanya nini? Utakufa. Haleluya. Na Adamu alipokula tunda, kile kitendo cha kukula tunda peke yake kinaitwa dhambi. Dhambi ni kufanya kile Mungu amesema usifanye, ndio inaitwa nini? Dhambi. Kwa hivyo Adamu alipochagua kukula tunda alikosa, alikosea Mungu, ndio inaitwa dhambi. Na Biblia inasema mara moja ushirika wake na Mungu kafanya nini? Ukakatika. Lakini ushirika na amri ya Mungu ni gani? Amri ya Mungu ilikuwa ukikula ile tunda utafanya nini? Utakufa. Lakini ushirika ni nini? Ushirika ndio kifo. Kwa sababu wakati Adamu alikuwa hajakula tunda, Mungu alikuwa anakuja kila siku jioni. Wakati jua linaanguka, Mungu anashuka katika bustani, anamkujia Adamu, wanakaa chini, wanazungumza. Inaitwa ushirika, inaitwa fellowship. Adamu akimwongelesha Mungu, Mungu anasikia. Mungu akimwongelesha Adamu, Adamu anafanya nini? Inaitwa ushirika. Ile ushirika inapokatika ndio inaitwa kifo. Sasa umekuwa mtu ambaye hauna uhai, maana uhai ni Mungu, na Mungu asipoweka uhai ndani yako utakuwa wewe umekufa. Haleluya. So Adamu alikuwa pale bustani, lakini ushirika wake na Mungu umefanya nini? Umekatika, na alifukuzwa kutoka bustanini, lakini hakuanguka chini afe vile unatarajia mtu kukufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ushirika wake ulikatika. So Biblia inasema unapofanya dhambi utakufa. Kwa lugha nyingine ni kwamba unatenganishwa na Mungu. Ushirika wako na Mungu unafanya nini? Unakatika. Haleluya. Haleluya. Sasa katika Agano la Kale, kwa sababu ukikosea Mungu, ukifanya dhambi unakufa, ilibidi Mungu aone huruma, akasema nimewatengenezea mnyama.
Ukifanya dhambi, chukua hiyo mnyama kondoo, nenda nayo kwa madhabahu, itolewe kwa niaba yako. Mchungaji ataipokea ile kondoo, ataiwekelea mkono, alafu ile kondoo itachinjwa kwa madhabahu, alafu mchungaji atachukua damu ya ile kondoo aende nayo patakatifu kwenye kiti cha enzi, akafanye kitu inaitwa upatanisho, ili wewe usamehewe. Ni kama vile umelipa adabu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. So sadaka ilikuwa inatolewa inaitwa burnt offering, ambayo ilikuwa inasimamia dhambi ya mwanadamu. Lakini Biblia inasema hivi, hiyo damu ya wanyama haikuweza kuwasafisha watu hiyo dhambi. Nataka niilete taratibu tuelewane. Wakati unafanya dhambi ni sawa na mtu ameoga akajichafua kwenye matope. Haleluya, haleluya. Wakati unafanya nini? Ni sawa na mtu ambaye anajichafua. Wakati umejichafua kwenye matope, kuna vitu mbili zitakuondolea ule uchafu. Kitu ya kwanza ni kitu gani? Tuongee kwa sauti. Kitu ya kwanza ni maji. Sema maji. Lazima uoge maji, na maji peke yake uchafu utatoka tu, lakini hautakuwa msafi. Unahitaji nini tena? Sabuni iondoe uchafu. Sasa mwanadamu alipofanya dhambi, licha ya kwamba ametoa mnyama kwa niaba yake, bado Mungu alikuwa anaona huyu hajasafishika inavyotakikana. Ni kama vile amenawa na maji, hakuna sabuni. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akasema, nitawatengenezea sadaka ingine mimi mwenyewe ambayo itaondoa ule uchafu, itaondoa hiyo dhambi kwa maisha yenu. Haleluya. Na sadaka hiyo itakapokuja, hautahitaji kwenda kununua ule ng'ombe ama kondoo. Maana hapo kwenye Agano la Kale, kama wewe hauna mnyama na umefanya dhambi ya kifo, utafanyaje? Si kuna watu hata kuku peke yake ni shida, si ndio? Eh? Sasa wewe umefanya dhambi na hauna hata pesa ya kununua kondoo. Sasa Mungu amekutolea yeye mwenyewe kondoo. Kile wewe utafanya ni kuamini peke yake. Ukiamini hiyo kondoo, ile sadaka Mungu ametoa inakusafisha mwili mzima pamoja na roho yako, ndio unaitwa kiumbe kipya. Unaona vile mnyama alikuwa anauawa kwa niaba yako, hivyo ndio hii kondoo Mungu anatoa inaitwa sadaka, inakufa kwa niaba yako. Sasa hii ya Mungu ndio inaitwa agano jipya, na ile ya agano la kale ilikuwa ni ya mwanadamu. Mungu anatumia formula ile ile, lakini tofauti yake ni kwamba huyu ni mwanadamu anayekufa kwa niaba ya mwingine, na hapo zamani ni mnyama aliyekuwa anakufa kwa niaba ya mwingine. Hata leo wanaoenda kwa ushirikina, wanaotafuta dawa ama uchawi wa utajiri, ukipeleka mnyama ama pesa, utajiri wako utakuwa ni wa kawaida, huna nguvu sana. Lakini anayetoa damu ya mtu sababu ya utajiri anakuanga na nguvu sana, maana damu ya mwanadamu ina nguvu kuliko damu ya nani? Ya mnyama. Haleluya! Sasa damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya ule mnyama wa huwezi linganisha mnyama na Yesu. Haleluya! Tuelewane kitu kimoja. Mwanadamu alipoumbwa, Adamu wa kwanza alipomkosea Mungu, kwa lugha ingine alikuwa amelaaniwa na Mungu. Ina maana gani? Akizaa mtoto, ule mtoto pia anabeba ile laana ya baba yake anaitwa Adamu. Kwa nini? Mtoto na mzazi ni kitu kimoja. Ile ndio mnaita kwa lugha nyingine laana ya ukoo. Kuna laana ambayo inafuata kizazi hadi kizazi. Sasa kuna aina ya dhambi ambayo tunazaliwa nayo. Tunazaliwa na dhambi ya Adamu. Ni kama vile mtu mwenye ukimwi. Mtu akiwa na ukimwi akizaa mtoto, kuna uwezekano Ule mtoto pia akawa na nini? Na ukimwi. Lazima ijulikane na madaktari mapema, watafute jinsi ya kuokoa yule mtoto ili asipatwe na ukimwi ulio na mama yake. Baba ana ukimwi, baba anaambukiza nani? Mama. Mama anapoenda kujifungua anaambukiza nani? Mtoto. Sasa wakati tulizaliwa tulikuwa na ile laana ya Adamu, ni kama ukimwi. Bwana asifiwe. Wewe ni katoto kadogo kama wale mimi naona hapa, lakini bado wana ugo. Walipoendelea kukua watu wazima, pia wao wakaanza kufanya wamekuwa na dhambi ngapi za hiyo? Ya kuzaliwa inaitwa Adamic sin, na yako mwenyewe ile unaanza kutenda baada ya kujua mema na mabaya. Na ya tatu, labda kwenye kijiji chenu kuna mtu aliroga hiyo familia, anasema hii familia nimeifunga, haitawahi fanikiwa, haitawahi endelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uchawi huo umeroga familia mzima, sio mtu mmoja. We kama ni wa kile kizazi utapatwa na hiyo maroho inakuandama, ndio mnaitanga madhabahu. Na kuna uchawi mwingine, sio kurogwa familia ilirogwa, ni wazazi wenyewe walijihusisha na uchawi, na matokeo ya huo uchawi ukaanza kuandama kizazi chao chote, mnaita madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoamini kitendo cha Yesu kufa msalabani, mara moja sadaka ile ya Yesu inakata hizi aina tatu za dhambi. Dhambi ya kwanza nimesema ni gani? Ya Adamu, ya kuzaliwa nayo. So damu ya Yesu ina disconnect wewe na laana ya Adamu. Number 2, damu ya Yesu hiyo hiyo moja ina kudisconnect wewe na aina yoyote ya uchawi familia yenu ilirogwa nayo. Halo? Jambo la tatu, hiyo damu ya Yesu inakudisconnect na dhambi zile umefanya mwenyewe kabla ya kuokoka ulipokuwa mtu mzima. Bwana asifiwe sana. So mtu anapookoka ameingia kwenye maagano mapya ya damu ya Yesu, inamdisconnect na kila kitu. Ndio maana Paulo akaambia Wakorinto, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe hapo nisikie sauti. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe. Na yapi yamepita ya kale? Haya ya kale ni yapi? Hayo mambo ya kale yamepita ni yapi? Ni yale nimekutajia. Mambo mangapi? Matatu. Uchawi ule familia yenu ilirogwa, labda waliwaroga wakasema hawa watoto hawataolewa. Ndio napata familia mko na watoto warembo hawaolewi, wanazalishwa ovyo ovyo, wanarudi nyumbani. Labda walisema watoto hawa hawatawahi kuendelea, wanasoma wana madigrii lakini hawapate kazi, na wakipata ndoa hawatadumu kwa ndoa. Unapata familia hiyo wanateseka, sababu kuna mtu alienda kawaroga katika ulimwengu wa roho. Lakini unapookoka unakuwa disconnect mara moja, unakuwa ni kama umeumbwa upya. Tayari ule mtu wa zamani aliyefanya dhambi anahesabiwa kufa pale msalabani, maana kifo cha Yesu kinachukua wewe, badala ya wewe ufe kwa ajili ya dhambi, yeye anakufa kwa niaba yako. Haleluya! Nataka uelewe jambo hili. Unaposema umeokoka, mara moja laana zote na mikosi yote na mateso yote inakatika. Kama kwa familia mko watu watano, wewe ukiokoka peke yako unatenganishwa na ile familia. Kizazi kile wewe utaanzisha hakitahusika na uchawi ya ukoo. Mimi kwetu, kama ukoo wetu ulikuwa umerogwa, ulikuwa umelaaniwa, niko connected. Ni kama mti inatoa matawi. Haleluya. Hii ni mti ya mwembe na inazaa mwembe, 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 mwembe. Haya ni miembe, iko ndani ya mti mmoja. Je, embe hii itakuwa na ladha kuliko hii nyingine? Haiwezi, maana yote inapata uhai kupitia nini? Mti huo. So mkiwa kwa familia, kama familia ilifanyiwa kitendo cha uchawi, nyote mnakuwa na shida hiyo.
Wewe unapotolewa kwa hii familia, hawa wanabaki. Sasa wewe umekuwa sawa, umetenganishwa. Ndio maana ukiokoka umepona, umeokolewa, umetenganishwa na laana za ukoo na za kuzaliwa na zile zingine zote. Umekuwa mtoto mpya, umekuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya. Now today I want to go now in this matter, the Old and New Testament. Kitabu cha Waebrania sura ya 8. Naomba nisaidie Biblia yako ya Kiswahili Fibi. Waebrania 8 mstari ule wa 3 na wa 4. Nataka tuende na Biblia ya Kiswahili ili tuelewane vizuri. Haleluya. Nataka uangalie maneno haya. Nitakupatia tofauti ya Agano Jipya, maana kuna watu wanahubiri Injili bado wanapatia watu matumaini ya Agano la Kale, wakati Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Kumbuka nimesema na maneno haya ya kwamba Mungu alitumia taratibu ile ile, badala ya mnyama kuuawa amemtoa mwanae wa pekee auawe. Bwana asifiwe sana. So jambo hili tunaenda kuangalia hapa Waebrania 8 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema namna hii: maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyo naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. Kwa hivyo kuna sadaka ambayo ni sheria, sharti itolewe. Haleluya. Ukikuwa wewe una dhambi, ni lazima utoe sadaka ya dhambi, inaitwa dhabihu. Sadaka ya kuteketezwa, ina maana dhabihu ya dhambi. Na hii ndio tunaangalia katika Agano la Kale, ilikuwa inaitwa gift and sacrifices by those guilty of sin. Hii ilikuwa ni sadaka, dhabihu ilikuwa inatolewa kwa sababu ya dhambi. Katika Agano Jipya maandiko iko yapo wazi ya kwamba self sacrifice by the guiltless Christ. Sababu sadaka mtu alikuwa anatoa katika Agano la Kale haifai kuwa na kasoro. Kuna maneno wahubiri wale tunaitanga wahubiri wa prosperity wanahubiri, wanasema mtolee Bwana sadaka itakayogusa moyo wako, ukitoa unasikia uchungu. Siku hilo utapita mahali unasikia mhubiri anakuambia toa sadaka ambayo ukiitoa unasikia uchungu, jua hapo unataka kuoshwa. Utapigwa muosho mmoja wa nguvu na upotelee huko. Sadaka yoyote hata kama ni kubwa kiasi gani haifai kukuumiza. Ambia mwenzako, sadaka yoyote kubwa ukitoa ufai kusikia uchungu sababu umetoa. Kuna kitu utasikia badala ya uchungu. Ni kitu gani utasikia? Utasikia kupungukiwa. Kama kwa mfano una 1000, ukitoa 100 inabaki 1000, inapungua. Hivyo ndio ilivyo. Unapungukiwa lakini bado na matumaini ya 900. Kwa hivyo sadaka yoyote unayomtolea Mungu hufai kusikia uchungu. Utasikia kupungukiwa. Yesu alipoguswa na ule mwanamke mwenye kutoka na damu, Yesu alisemaje? Nimesikia nguvu zimefanyaje? Zimenipungua, zimeniondokea. Nisitoke nje ya kile tunanena sasa hivi. Hapa kuna mtu anaitwa kuhani kwenye mstari wa 3. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Now listen to me carefully. Nafikiri mafundisho ya Jumapili iliyopita niligusia kitu kinaitwa madhabahu. Wale wanakumbuka, si ndio? Nikasema hapa nimesimama ni wapi? Hivyo ndio mnazoea.
Tunaitanga hii madhabahu, lakini ukweli wa Mungu kwa Biblia, hii si madhabahu, hii ni jukwaa. Madhabahu haifai kuwa ndani ya kanisa, sababu watu wa kutafuta pesa, wafanyaji biashara, wametoa hofu ya Mungu ndani ya watu, wanaiweka kwa madhabahu. Unasikia anasimama anasema, ukiunganishwa na hii madhabahu maisha yako haitakuwa ya kawaida. Ukitoa kwa hii madhabahu utaona nguvu za Mungu. Hii madhabahu ina nguvu. Sikia, madhabahu tangu katika Agano la Kale haikuangi ndani ya kanisa, inakuanga nje ya kanisa. Madhabahu inakuwa nje ya kanisa. Kwa nini? Mahali panaitwa madhabahu, niliwaambia Jumapili iliyopita, ni mahali panatengenezwa kama meza, alafu chini yake panawekwa kuni. Halo, chini panawekwa nini? Moto. Sasa kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 12 na 13 inasema, naye kuhani atahakikisha anachochea madhabahu, anaweka kuni kila asubuhi kuhakikisha ya kwamba moto wa madhabahu usifanye nini? Usizimike. Unielewe vizuri, leo ukikosa hii utapotea. Kuhani atakuwa anachochea kuni kwenye madhabahu ili madhabahu izidi kuwa na moto. Maana madhabahu hii tunawekanga carpet hapa vizuri. Leo hatujaweka sababu ya maji. Hatutaki iharibike haraka haraka, maana ni ya pesa mingi. Panafaa kuwa na moto ambayo itachoma hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Na kuhani atakuwa anachochea kuni kuhakikisha ya kwamba moto hautazima. Sasa hiyo madhabahu ilikuwa nje ya kanisa kule kando. Watu wakija na wanyama wanawaweka hapo. Na Mungu hakukuwa hapo kwa madhabahu. Mungu hakuangi kwa madhabahu. Kwa nini? Sababu madhabahu ni mahali pachafu. Pana mavi ya hao wanyama. Mnyama akitaka kuchinjwa mara anakojoa. Ni ukweli ama si ukweli? Mara anakunya. Mnyama akitaka kukata kichwa, si wengine ukunya hapo hapo. Wengine ukojoa hapo hapo. Mahali pachafu. Pana ile maarufu harufu. Ukipita kule kichinjoni unasikianga harufu gani? Wangapi washaenda kichinjoni mahali ng'ombe na mbuzi zinachinjwa? Hata wengine ukiwa na roho fupi hautapenda kukaa hapo karibu, si ni ukweli? Sasa Mungu atakaa hapo kweli? Madhabahu haiko ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa kuna kiti cha enzi kilikuwa huko ndani, patakatifu pa patakatifu. Bwana asifiwe. Sasa ule mnyama akichinjwa huko, damu inachukuliwa, ndio wanakuja nayo hapa, wewe unapaita madhabahu, ambapo ni pulpit. Kuna pazia la kwanza, sehemu ya kwanza inaitwa patakatifu, sehemu ya pili patakatifu pa patakatifu. Huko ndio mchungaji kuhani anabeba ile damu, anenda nayo huko kufanya nini? Upatanisho kati ya Mungu na mwenye dhambi. Na hapa maandiko yanasema kuhani alikuwa anaingia pia akiwa na sadaka ya, hawezi kwenda na ya mshirika peke yake, pia yeye lazima atoe. Na niliwaelezea yale yanafanyika, nitayarudia leo lakini huku mbele kidogo. Twende hapa tulipo. So sadaka hii ilikuwa inatolewa kwa niaba ya yule amefanya dhambi. Katika Agano Jipya hauhitajiki tena kutoa hiyo sadaka. Yesu ametolewa kwa niaba yako. Na mambo mawili nataka niyaweke vizuri, alafu twende kwa Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nifundishe haya mawili uyashike, alafu twende kwa Injili. Sadaka iliyokuwa natolewa, kuhani alikuwa anaenda nayo, ye pia amebeba yake, maana mapasta pia wana dhambi zao. Halo. Halo. Mapasta pia hawalalangi mbinguni, wanalalanga humu humu ndani na wanakuja asubuhi. Sema amen. So akienda kupeleka ile damu ya ule sadaka ya mshirika, pia yeye anabeba yake. Maana akienda na ya mshirika peke yake, akiingia pale ndani hatoki. Anapigwa na nguvu za Mungu, anakufia huko ndani. Na alikuwa anafungwa kamba kwa mguu. Maana akianguka kule ndani, nyinyi hamruhusiwi kwenda kumtoa. Wakati anatembea anafanya zile taratibu, ile kamba inafanya nini?
Inacheza cheza. Mkiona kamba inatulia dakika 5, dakika 10, 15, 20, huyu ameenda. Inabidi mwanze kuvuta maana ni kuhani peke yake ndio anaruhusiwa kuingia pale ndani. Hakukuwa na madhabahu. Now Yesu akatolewa, akabeba, yeye alikuwa hana dhambi yoyote. Yesu ndiyo kuhani wetu mkuu, ndiyo mchungaji wetu mkuu. Nataka tuelewane vizuri. Yesu ndiyo kuhani wetu mkuu. Sasa Yesu anabeba damu yake aliyoimwaga msalabani kwa niaba yetu, akaenda nayo mbinguni mahali kuna madhabahu ya Mungu ya kweli. Ameenda kufanya upatanisho huko. Nataka nirudie nyuma kidogo nielewe. Madhabahu ziko mbili duniani. Hapa chini kuna moja, moja iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni ngapi? Kuna moja iko duniani, moja iko wapi? Sasa basi, madhabahu ina kitu inaitwa moto. Katika Agano la Kale moto huo ulikuwa ni moto wa kuni. Si nisome tu hiyo mstari ndio uelewe vizuri, si ndio? Walawi 6 mstari wa 12 na 13. Nikusomee kwanza ndio tuelewane, maana nataka kwenda mahali pazuri zaidi. 12 maandiko inasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake. Narudia, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Now, madhabahu ni mahali pa sadaka. Sadaka gani? Inaitwa sacrifice. Kwa Kiswahili dhabihu. Kuhani anachochea moto iendelee kuwaka. Now, hiyo ni Agano la Kale. Katika Agano Jipya hatuna tena madhabahu ndani ya kanisa. Kile tuko nacho ni majukwaa. Hii tutaipamba, tutajengea, tuweke maminyororo huku, tuweke mageti ati mtu asipande hapo, ni patakatifu. Haleluya. Madhabahu hakuna shida, hata sisi tutatengeneza, si ndio? Tunaweka kapeti nyekundu hapo vizuri, tuzibe milango ya chuma vizuri, pastor peke yake ndio anapandanga hapo. Lakini madhabahuni mtu apando, kipando nachomeka, maana kuna moto. So nasikia hapa moto utaendelea kuwa. Now, hiyo madhabahu ilikuwa ni ya Agano la Kale. Ilikuwa inatengenezwa kama meza. Chini inawekwa kuni, mnyama anawekwa hapo juu anateketea. Haleluya. Sasa katika Agano Jipya madhabahu haiko tena ndani ya hizi makanisa. Madhabahu ni roho yako. Ambia mwenzako roho yako. Roho yako ndio madhabahu. Kwa nini roho yako ndio madhabahu? Na ule moto ni Roho Mtakatifu katika roho yako. Ndio maana Paulo anaambia Waefeso, msimchokoze Roho wa Mungu. Anasema maneno mengine, msimuzimishe Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni moto, anafaa kuwa kwenye roho yako. Na kitabu cha Mhubiri, Proverbs chapter 4 verse 23, maandiko inasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ufanyavyo nini? Uvilindavyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako ndio kunatoka chemichemi ya uzima. Haleluya. Uzima hauko tena kwa madhabahu. Uzima unatoka kwa hiyo madhabahu ambayo ni roho yako. Na moto unayowaka ni moto wa Roho Mtakatifu. Ukianza kuishi maisha ya dhambi, roho anazima. Roho anazima. Ukianza kuishi maisha ya kumwogopa Mungu, ya kumpenda Mungu, Roho anazidi kuwaka moto. Haleluya. Anazidi kuwaka moto. Yesu akatolewa kama sadaka. Kitendo cha Yesu kukufa Msalabani ni sadaka inatolewa kwa niaba yako. Hauhitaji kutoa pesa, hauhitaji kutoa chochote. Unahitaji kuamini ya kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika Agano Jipya tunatumia Yesu ndio kondoo aliyekufa kwa niaba yangu. Kama familia yenu ilirogwa na uchawi, ninasema kwa damu ya Yesu hiyo uchawi inavunjika yote. Ninasema kwa damu ya Yesu hiyo uchawi inateketea katika. Listen to me. Katika Agano la Kale mtu alienda kwa mchawi akatoa ng'ombe ili akuroge wewe. We ukikuja leo kwa Yesu, hakuna pesa unafaa kutoa ili uombewe. Unakuja kwa imani. Utaniambia, na tunatoanga ya kazi gani? Ni ya kusapoti huduma. Haleluya. Deliverance hauitoleangi sadaka. Unasikia mchungaji anasema, ninaona itabidi tuvunje madhabahu, toa sadaka ya madhabahu. Sasa hapo sadaka imetolewa na shida hiyo madhabahu iliinuliwa na mashetani. Pesa haiwezi angusha ile madhabahu. Ile madhabahu inaangushwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inavunja ile laana ya ukoo. Ndio maana umekuwa kiumbe kipya, na ndio sababu ukishaokoka haufai tena kuishi maisha ya dhambi, sababu shetani na wachawi wanatumia dhambi ili wafike kwenye maisha yako. Ukiokoka, kimbia dhambi, kataa dhambi. Ati kuna sadaka ukitoa itavuruga maneno. Sadaka ukiweka kwa hii madhabahu, sadaka ya kuvuruga uchawi ni damu ya Yesu, na hakuna pesa unaweza lipa ili damu ya Yesu ifanye kazi. Tunasema tunahesabiwa haki kwa imani na si kwa sadaka. Yesu alitolewa kwa sababu ya laana ya ukoo. Kama kwenu wamelaaniwa, we umeokoka hujalaaniwa tena katika jina la Yesu. Kama kwenu watu wamerogwa, wewe haujarogwa. Kile kinaendelea, munaishi na uongo. Watu wanawakula pesa. Kuna mtoto yangu mwingine hapa kati yenu aliniambia, sikuenda sababu sikukuwa na sadaka. Sasa angalia, huwezi kwenda kwa maombi sababu hauna sadaka. Nani anakuambia ni lazima uwe na sadaka ndio uende kwa maombi? Katika Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya, Yesu amesimama kwa niaba ya sadaka zote. Kama kuna mtu alienda kwa wachawi akatoa pesa ili akufungie watoto, ili akufungie kizazi, ili akufungie kazi yako, ninatangaza leo kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iende hapo, ifute majina yako kwenye ile madhabahu walienda ya wachawi. Damu ya Yesu iende hapo, ilete kisunzi kwa waganga, iondoe uchawi, utolewe katika vifungo vyote vya uchawi katika jina la Yesu. Ukiendelea kuitisha sadaka ya kuvunja madhabahu, bado wewe ungali katika agano la kale. Kuna watu watanikasirikia sababu ya hii ukweli. Huyu pastor haelewi. Nyinyi mnaoelewa, endeleeni kunyang'anya watu pesa kwa jina la maombi na mahubiri. Yesu alikuja kama agano jipya. Mungu akasema, maagano niliyoifanya hapo zamani, saa hii nitafanya agano lingine jipya na nyumba ya Israeli. Haleluya. Alitakuwa kama lile la zamani. Haya ya. Hebu niangalie hiyo mistari ndio twende vizuri. Haleluya. Sikia. Pale pale tulipo kitabu cha Waebrania sura ya 9. Mimi naanza mstari wa kwanza. Hebu nisikize kwa makini. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada, koma. Listen to this. Waebrania chapter 9 verse 1. Hata agano la kwanza lilikuwa na taratibu ya nini? Ya ibada. Ibada, taratibu ya ibada.
Mnakumbuka Jumapili iliyopita nilikuwa nawaambia juu ya ibada, si ndio? Taratibu. Agano la Kale lilikuwa na taratibu ya ibada. Ndio mambo kama yale ya kwamba mtu akifanya dhambi anatoa sadaka ya dhambi. Tuendelee. Na patakatifu pake pa kidunia ilikuwa na patakatifu pake pa nini? Kanisa ilijengwa namna hii, ikawekwa patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Tuendelee. Kidunia ndio nimekwambia kuna madhabahu ya hapa duniani na ya wapi? Haya, twende. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimo kuwa na kinara cha taa. Sikia, hiyo ni kanisa inaitwa hema. Ndani kulikuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Mnanielewa sasa? Ilikuwa iko hapa mbele na kitambaa kimefunikwa. Mnakumbuka Biblia inasema Yesu alipokata roho msalabani, pazia la madhabahu lilifanyaje? Lilipasuka. Ndio hii tuko nasoma hapa. Hii ni taratibu ya kidunia. Hata leo si lazima tuweke hizi. Yeah. Oh, mstari wa 3. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimo kuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana, mikate niliwaambia Jumapili iliyopita, na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, zile ziliandikwa amri 10, na juu yake makerubi na ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja, lakini ukitaka kuelewa kimoja kimoja unarudi katika Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Hii ni Agano Jipya. Hebu twende sura ya 10 uone kitu kingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 10 wa Waebrania mstari wa kwanza. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Listen to me. Torati inaitwa sheria. Torati ni Kiebrania, kwa Kiswahili ni sheria. Ina maana gani? Agano la Kale ni mfano wa agano linalokuja. Ni lipi linalokuja? Ndio Agano Jipya ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kivuli. Agano la Kale, nikasema namna hii, usipoelewa Agano la Kale hautaelewa Agano Jipya. Wewe kama Mkristo, mtoto wa Mungu, lazima uelewe Agano la Kale na Agano Jipya. Usipovielewa hautaelewa Agano Jipya. Utabaki tu toa bahasha namba 10, toa sadaka ya unabii, upewe misumari, upewe michanga, sababu hamuelewi tofauti ya Agano la Kale. Narudia tena mstari wa kwanza sura ya 10 wa Waebrania. Sikia. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mambo yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Now you understand what I was telling you. Sadaka zile zinaitwa dhabihu, sacrifice, walizokuwa wanatoa kwa niaba ya dhambi, haziwasafishi watu vile Mungu anavyotaka. Ukienda mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi. Sijui kama mnaelewa hiyo maandiko vizuri. Sijui kama mnaelewa.
Mahali nataka muangalie kwa makini ni hii kitu inaitwa sadaka ya dhambi kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Hizi dhabihu zilikuwa zinatolewa kwa sababu ya dhambi, lakini bado hazikukamilisha watu. Mstari wa 3, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Nilisema kila wakati kuhani anatoa. Mstari wa 4, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi na kondoo kuondoa dhambi. Unasikia? Sadaka za mbuzi na kondoo na kadhalika haziwezi kufanya nini? Kuondoa dhambi. Mstari wa 5, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili wangu uliniwekea tayari. Mstari wa 6, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo, lakini mwili wangu uliuweka tayari. Mwandishi anatuambia kitu gani? Anazungumzia Yesu kama sadaka ya kweli na iliyo hai, ya kwamba zile walikuwa wanatoa katika Agano la Kale, Mungu aliona azisaidii, ndio akatayarisha Agano Jipya ambalo ndio tunaita Injili. Na Yesu anapokufa msalabani, amekufia uchawi wa aina yoyote uliorogwa nao. Hey! Kama kuna mtu hapa, kuna nyanya yako, kuna babu yako alikuroga, uliposema Yesu pokea maisha yangu, ilikatika. We mwenyewe ndio unaishi na mawazo ya kwamba nimerogwa na babu, nimerogwa na nyanya, nimerogwa na shangazi. Lakini ukiokoka ile uchawi yake isha katika. Sikia nikwambie, ukianza kuogopa kitu tayari unaingia kwenye kifungo. Wacha nitumie msichana Paula, kuja hapa. Tutumie huyu msichana wangu. Baba, na wewe kuja hapa. Nataka uangalie hii mfano. Simama pale ulipo. Na wewe simama hapa, umwangalie huyu. Na wewe umwangalie. We anza kukuja na huyu anakuja, lakini kabla huyu anataka kubaka huyu. Na hapa hakuna hapa ni msituni. Tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Hapa ni msitu. Huyu hajui mawazo ya huyu. Si ni mwanaume. Huyu anakuja anajua tu huyu ni mtu wa kawaida na hapa ni njia na hakuna watu, labda ni msituni ama ni popote pale. Sasa huyu anakuja tu akiwa ana shida, lakini huyu anajua kila anataka kwa huu na ana kisu ameweka hapa huyu. Sasa huyu atafanya ni kama anapita alafu amtolee kisu kwenda chini, toa nguo. Mnanielewa? Umeelewa? Hebu fanya hivyo. Tembeeni umtolee kisu, mwambie kaa chini utoe nguo. Huyo anaanza kutoa, simama tena. Amefanyaje? Na hao wanajua kucheza, hao tutafanya nao mchezo mzuri tupate pesa, si ndio? Wewe utajifanya kama umeelemewa na mapepo alafu nikutoe mapepo hapa. Bwana asifiwe. Sasa anataka, hii ni jambo la kwa. Mnaona huyu amemtolea huyu nini? Anamwambia atoe nguo, anataka kufanya nini? Kumbaka. Sasa huyu, hii ni namba 2. Namba 2, wewe hauogopi. Akitoa kisu na wewe sema utafanya nini wewe? Twende. Alafu naota utaingia baridi. Maanake mwizi yeyote akikutokelezea, akikutishia hivi, na wewe sema twende, twende. Naona jifanye, hata kama hauna jifanye, naona toa yako hapa, utaona vile atageuka. Haya, twende hiyo ya pili, anzeni tena, twende. Utajifanya naona mtolea yako. Unaona huyu amefanyaje? Amefanyaje? Ameanza kurudi nyuma. Angalia mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Inamaanisha nini? Mchezo wa kwanza huyu alikuwa atafanyiwa kitendo sababu ya na huyu mchezo wa pili huyu ameogopa sababu huyu amefanya nini?
Amekita, amesema twende nalo, akasimama imara. Kuna mbinu nyingi hata ya wasichana wetu kujiokoa nazo barabarani. Kuna mwingine alikuwa anatoa ushuhuda, akasema kuna jamaa alimwalika akataka kwenda kufanya naye tendo la ndoa. Ule akamwambia, ni kubaya, niko katika siku zangu. Huyu akasema, nenda basi. Akapona. Mwingine akasema, mimi nataka tu nikwambie mimi ni mgonjwa, ni mwadhiriwa. Kama uko tayari twende. Huyu akaona, hebu pigia hao makofi wanaporudi kwanza. Hiki kitendo nimewaonyesha hapa, lengo ni kukuonyesha ya kwamba unapoogopa shetani amepata nafasi. Sikia kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Sikia kile kilimtesa Ayubu, angalia hapa. Shetani hakumshinda Ayubu kwa sababu nyingine. Ayubu aliogopa, na sababu ya uoga shetani alipata nafasi kwa maisha yake. Kitabu cha Ayubu 3 mstari wa 25. Sikia Ayubu anasema, maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu unijilia. Mnaelewa Kiswahili vizuri? Jambo lilo nilichalo unipa. Ya pili anasema nalo linitialo hofu unikujia. Wakati unaogopa kitu ndio kinakuja. Kinakuona we tayari ni mfala, hauna chochote, si kinakuja tu. Hata ukitokelezewa na kamchawi kwa barabara usiku, kataachana na wewe. Uoga ndio nafanya shetani anaingia. Ayubu alikuwa anaishi na uoga maisha yake, na shetani alitumia hiyo njia ya uoga. Shetani anajua ukishaokoka una Yesu ndani yako, na Yesu alimshinda msalabani, hawezi simama mbele ya Yesu. Lakini ukiogopa unampatia nafasi. Hata kama utapewa historia useme unajua mlikuanga mmerogwa sijui na nani, sema tulikuanga, lakini sasa hii mimi ni waye. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Haleluya! Wangapi wanaamini yuko na Yesu ndani yako? Uoga ndio nawatesa. Uoga ndio nafanya mnakuliwa pesa, mnapanda mbegu, mnalima maektari na mjawahi vuna na hizo mbegu. Manake mlianza kuambiwa hii madhabahu ina moto, hii madhabahu ina nguvu. Hakuna madhabahu ndani ya kanisa, madhabahu iko ndani ya moyo wako. Sikia vile anasema Sulemani kitabu cha Methali 4:23. Linda sana moyo wako, maana Roho Mtakatifu anakaa ndani ya moyo wako. Kinachofanya urogwe unyongwe usiku na wachawi ni uoga. Hata uchukue Biblia uiweke kama pilo lalie usiku, watakunyonga. Si lazima nilalie Biblia, nitasema tu kwa jina la Yesu mimi nalala. Unajua mimi saa zingine naweza kulala bila hata kuomba usiku, na mimi nalala tu. Maana ukishaokoka uko salama. Kile kitakuletea shida ni dhambi. Dhambi ni mlango ambao shetani hutumia. Nikupatie ufunuo uelewe. Kwa nini nasema dhambi ni mlango shetani anatumia? Shetani anajua yeye analetanga mawazo ya kitendo fulani, anaweka ndani ya kichwa chako ngangala. Sasa wewe unaanza kufikiria tu, Ngoja nitaenda, hawataniona. Kwisha. Ukienda tu, yeye anakaa kando. Shetani afanyangi chochote ati oh nisamee, ni shetani. Ni wewe umefanya. Ye ameleta mawazo ndani yako. Wewe una uwezo wa kukataa kufanya chochote kinachoongea kwa akili yako. Hauwezi mzuia shetani kuleta mawazo ndani yako. Huwezi mzuia shetani kukuongelesha hata kama unaomba namna gani. Amepewa ruhusa aje akujaribu. Hata Yesu akiwa amefunga siku 40, shetani alifanyaje?
We ni nani? Kama Yesu alijaribiwa, we ni nani? Na Yesu alimshinda shetani kupitia nini? Kufunga na kuomba? Hapana, kupitia ne. Sababu hautaelewa agano la kale, hata agano jipya hautaelewa. Wewe ukiokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Sikia nikwambie, mtoto wa OCS, hata kama akimwaga unga yako hautampiga ngoto ovyo ovyo. Ni katoto kamemwaga unga kajirani kako, babake ni OCS, utenda ukatandike. Ah, kamemwaga unga hautakapiga, eh? Na waongelesha mtoto ya OCS anamwaga unga yako, na ndio mlikuwa msheka maji na chemka, kamepitia hapo kakamwaga unga, utakapiga ngoto, eh? Eh? Utakapiga babake? Baba yake unamjua ni nani? Kama unaweza ogopa mtoto ya OCS, je, mtoto wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Shetani anajua hilo, lakini mara nyingi shetani anawatesa kwa sababu anajua hamna akili, hamuelewi haki zenu. Anasema katika Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Useme maarifa, sema akili. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Ndio maana mnashinda mkiitishwa masadaka isiyoeleweka, wengine mpaka mkakuwa maskini, wengine mkaharibu kila kitu kikaisha, kisa na maana hamuelewi. Mnaambiwa ukitoa hii sadaka mambo yatabadilika, maana hii madhabahu ina moto. Wanakuogopesha madhabahu badala ya kukuogopesha Yesu aliye ndani yako. Unafaa kuishi na hofu ya Yesu. Ukitembea, ukikaa, kataa kitu inaitwa dhambi. Now, unajua kwa nini shetani anawatesa? Shetani anajua hii ukweli ambayo we haujui. Shetani anajua hivi, Mungu amekwambia usitende dhambi. Sasa shetani anakujanga, anakuletea hilo wazo la dhambi kwa akili yako mbeng. Ana mahesabu amepiga, anajua ukifanya tu ile dhambi Mungu atafanyaje? Atakuondokea. Bwana asifiwe. Anajua ukifanya dhambi Mungu atafanyaje? Atakuondokea. Na Mungu akikuondokea, shetani akija sasa utafanyaje? Utamzuia? Hapo ndio anakujanga. Baada ya we kufanya dhambi sasa anakuja. Anaenda kwa ndoa anavuruga. Anaenda kwa watoto anavuruga. Anaenda kwa kazi anavuruga. Anaanza kukutesa vile Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa. Unaanza kuangamizwa kwa sababu umempatia mwenyewe nafasi. Hata kama mama yako ni mchawi usimuogope, huyo ni mama yako. Umwendee kama mtoto wake ambaye kimwili anasema ni wewe ndio alikuzaa, lakini kiroho ushazaliwa na Mungu. Ufai kuogopa mchawi wala mganga. Yeye ndio atakuogopa. Yeye ndio atajua huyu ni wrong number. Hallelujah. Kwa hivyo ukiokoka unatoka katika agano la kale unaingia katika agano jipya. Jambo la pili, tunakuwa sana sana tukiangalia kanisa, tunaona haya makanisa ni mahali pa sawa kabisa, ni mahali patakatifu, si ndio? Halo? Tunaona haya makanisa ni mahali pa sawa, mahali patakatifu. We are only focused on a physical building where one goes to worship. Yaani kile utaambiwa hapa kanisani, uko tayari bwanako alale kwa baridi, wewe uje ukeshe hapa. Kisa na maana pastor anasema leo tuko na maombi ya kukesha. Uko tayari uache watoto wako bila chakula ati uende kanisani sijui ukafanye nini. We are focused na kanisa la kawaida. Tukiangalia mstari wa 5, mstari wa 5, 6 pia Waebrania 8, twende verse 5 inasemaje? Watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu, Alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalia, ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule uliooneshwa uko mbinguni. Musa ndio alianzisha mambo ya kujenga kanisa. Lakini Mungu alimwambia nini? Unapojenga kanisa, fanya mfano wa ile uliona wapi? Mbinguni. Haleluya. Now, mstari wa ngapi? Mstari wa 10 na 12. Sikia. Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nataka muelewe hayo maandiko. Hizi ndizo agano nitakazozifanya na wana wa Israeli. Hizi agano limefanyika wakati gani? Limefanyika saa hii vile Yesu amekuja duniani. Kifo cha Yesu msalabani kinakuunganisha na Mungu sasa vizuri. Hauhitaji tena madhabahu ya duniani, unahitaji madhabahu ya mbinguni, mahali Yesu alipeleka damu kufanya upatanisho na moyo wako. Maana Roho Mtakatifu anachukua nafasi pakuni. Tumesoma Walawi 6:12-13. Mchungaji anachochea ku. Katika Agano Jipya mchungaji ni nani? Ni mimi? Hapana, mchungaji wako ni Yesu. Yeye ndiye anachochea maneno yake, unapoyafanya inachochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kadri unavyoyafanya mapenzi ya Mungu, Roho wa Mungu anawaka moto ndani yako. Wachawi watakuangalia kwa mbali wanakimbia, waganga watakuangalia kwa mbali wanakimbia. Nataka leo nikutangazie, hakuna uchawi wala uganga utakaofanya kazi katika maisha yako ikiwa utamwamini Yesu, ikiwa utatembea na Yesu, ikiwa utaishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu haimaanishi ya kwamba uishi maisha ya dhambi ama ya uoga. Hapana. Mstari wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haleluya. Utasamehewa dhambi na dhambi zako hatazikumbuka tena. Anafanya taratibu gani? Kwa taratibu ya Agano Jipya hauhitajiki kutoa sadaka ya aina yoyote ili ukubalike na Mungu. Sadaka ambayo unafaa kutoa ni sifa ya kinywa chako. Let us give God praise ya midomo yetu. Tumtukuze Mungu, tumwabudu Mungu, tusimame na Mungu. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Madhabahu yote ya uchawi ambayo imenenwa kinyume juu ya maisha yako, kama kunayo madhabahu ya waganga inayofanya kazi kwa maisha yako, ninasema wewe ndio unairuhusu, na haina uwezo tena juu yako, haina uwezo kwa ndoa yako, haina uwezo kwa watoto wako, haina uwezo kwa kazi yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, roho yote ya kuzimu, kila aina ya uchawi, kila aina ya waganga yaanze kuchomeka na moto, ikuachilie leo. Roho zote za uchawi, roho zote za majini, nguvu za kuzimu zitoke kwa maisha yako, ziachilie watoto wako, iachilie nyumba yako, iachilie kizazi chako. Yale maroho ambayo yanawatesa, ninatangaza mchana wa leo, ninatuma moto, ninatuma moto kwenye kizazi chako, ninaachilia moto. Sema moto, sema fire, sema fire katika jina la Yesu. Roho zote za kuzimu, mipango ya wachawi, mipango ya waganga, nguvu za majini, sema watoto wangu, nataka urudie.
Maneno haya, sema watoto wangu, kizazi changu, ninawafunika na damu ya Yesu.
Watoto wangu, kizazi changu, ninawafunika na damu ya Yesu.
Hebu tamka maneno haya, sema watoto wangu, kizazi changu, ninawafunika na damu ya Yesu.
Watoto wangu, kizazi changu, ninawafunika na damu ya Yesu.
Chochote ambacho kiliongelewa na babu zangu na wazee wangu na wazazi wangu kinyume na maisha yangu, leo kwa jina la Yesu ninatuma moto, ninatuma moto, ichomeke yale maagano walifanya kwa waganga, kwa uchawi.
Chochote ambacho kiliongelewa na babu zangu na wazee wangu na wazazi wangu kinyume na maisha yangu, leo kwa jina la Yesu natuma moto, natuma moto, ichomeke yale maagano walifanya kwa waganga, kwa wachawi.
Nasema moto, nasema moto, nasema moto.
Nasema moto, nasema moto, moto, fire, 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 kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, Holy Ghost, choma na moto, choma na moto. Sema kwa jina la Yesu, roho ya uchawi, roho ya waganga, roho ya majini inachomeka, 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 inachomeka katika,
Choma, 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 jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
sema kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa waliorusha kwangu, kwa watoto wangu, kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu, leo Roho wa Mungu, choma hizo magonjwa, choma hizo magonjwa, anza kuchoma na moto, anza kuchoma na moto, kila magonjwa, kila laana, kila maroho waliorusha kwako, hiyo moto moto, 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 choma na moto, choma na moto, kila magonjwa yachomeke, yachomeke, magonjwa ya pressure, ya ukimwi, ya kansa, ya kidney failure, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, roho za kuzimu, chomeka na moto, chomeka na moto, roho za wachawi, roho za wachawi, chomeka na moto, chomeka na moto.
Kila aina ya magonjwa, kila aina ya magonjwa waliorusha kwangu, kwa watoto wangu, kwa maisha yangu, kwa nyumba yangu, leo Roho Mungu, choma hizo magonjwa, choma, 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 fire, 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 choma, choma, fire, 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 fire.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Hiyo inatoka, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, choma na moto, roho ya kuzimu, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, katika.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Rudia maneno yangu, sema popote, popote waliandika majina yangu, ya watoto wangu, ya familia yangu, leo damu ya Yesu nafuta, nafuta, nafuta hiyo maandishi mahali waliandika.
Popote, popote waliandika majina yangu, ya watoto wangu, ya familia yangu, leo damu ya Yesu nafuta, nafuta, nafuta hiyo maandishi mahali waliandika, damu ya Yesu inafuta, inafuta.
Damu ya Yesu inafuta, inafuta. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, katika.
Fire, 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 fire. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Inua mikono yako miwili juu, sema leo, sema leo, maisha yangu nayaweka mikononi mwako.
Leo, leo maisha yangu nayaweka mikononi mwako.
Chochote ambacho kinahangaisha watoto wangu, nyumba yangu, kazi yangu, kichomeke, kichomeke, kichomeke.
Chochote ambacho kinahangaisha watoto wangu, nyumba yangu, kazi yangu, kichomeke, kichomeke, kichomeke.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, katika.
Fire, fire, fire. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kama uko hapa, umekuja leo na unasikia una maumivu mahali, wewe ni mgonjwa mahali, kuja hapa mbele katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Chochote ambacho kinakuhangaisha, labda usiku haulali vizuri, unakuwa na vitu vinakuhangaisha, unakosa amani, kila saa magonjwa, kila saa maumivu, inua mikono yako ukiwa hapa mbele katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Yeah. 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 Jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, roho zote ambazo zinahangaisha watu wako, ninatuma moto, ninatuma moto, magonjwa yote, maagano yote ya kuzimu, chochote ambacho walitamka juu ya maisha ya watu hawa, hiyo ianze kuchomeka na moto, ianze kuchomeka na moto, ianze kuchomeka na moto, hiyo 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 moto, kwa jina la Yesu, achilia hiyo mwili, achilia kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto.
Oh yes. Yeah. Oh yes. Moto. Moto. Yeah. Moto. Moto. Yes. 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 Choma. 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 Moto. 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 Jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
I release fire.
Moto.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Yes. Fire. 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 Jina la Yesu. Yes.
Roho ya kuzimu, roho ya uganga, roho ya wachawi, roho ya majini, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka. Hiyo moto, hiyo moto kwenye miguu yako, moto iwake, moto iwake, moto iwake, moto iwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Moto. Moto. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hiyo fire, hiyo fire all over your body, I command you now in the name of Jesus.
Fire. Fire.
Chochote ambacho hakitokani na Mungu kianze kuchomeka na moto, kianze kuchomeka na moto.
Yes. Choma. Choma.
Roho ya kuhangaika ianze kuchomeka, ianze kuchomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Choma. Choma. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia ukombozi katika
Yes. Yes. Jina la Yesu.
chochote ambacho kiliwekwa katika hii mwili.
Yes.
Maandiko yanasema miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Kuanzia leo ninatenganisha kila aina ya uchawi, kila aina ya maagano, maagano yote kwenye kizazi chako.
Yes. Oh yes. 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 Yes.
Ninaachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto. Moto. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Naachilia moto kwenye kizazi chako, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, ichomeke na moto, ichomeke na moto kwenye kizazi chako, moto hiyo.
Moto. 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 Choma. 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 Moto.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, kwa jina la Yesu ninaachilia moto kwenye kizazi chako.
Fire. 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 Jina la Yesu. Yes. Yes.
Ninatangaza leo moto kwenye kizazi, moto kwenye kizazi, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Moto. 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 Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Chochote ambacho mliunganishwa nacho, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya waganga, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwenye kizazi, kwenye kitovu, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, katika
Yes. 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 Moto. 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 Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
huyu akuje hapa, ule mdogo. Baba, katika jina la Yesu naweka mtoto huyu mikononi mwako.
Jina la Yesu. Oh yes.
Chochote ambacho akitokani na Mungu, chochote ambacho kimenenwa kinyume na maisha yake, ninatangaza moto, ninatangaza uzima, ninatangaza moto, ninatangaza moto.
Jina Bwana. Oh yes. Moto. Yes. Yes. Moto.
Kuanzia leo ninamweka kwako, ninamuunganisha jina la Yesu.
Yes. Oh yes. Jina la Yesu.
Roho ya kuzimu, roho ya uchawi, roho ya waganga haina uwezo katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Ninasema kuanzia leo, ianze upya maisha yako, ianze upya maisha yako, ianze upya maisha yako.
Oh yes. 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 Oh yes.
Kila maumivu, kila ugonjwa ichomeke, iteketee kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Choma. Yes. Jina la Yesu.
Ichomeke, iteketee kwa jina la Yesu.
Choma. Yes. Jina la Yesu.
Ichomeke, iteketee kwa jina la Yesu.
Choma. Yes. Jina la Yesu.
Pokea mwanzo mpya, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, moto hiyo.
Oh yes. Yes. Moto. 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 Moto.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Moto. Fire. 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 Fire.
Naachilia moto, naachilia moto kwa hii mwili.
Fire. Moto. Moto.
Come out now.
Yes.
Achia moto, come out in the name of Jesus.
Oh yes.
Wachilia moto, wachilia moto kwenye hiyo mwili katika jina la Yesu.
Moto. Moto. Yes.
Nataka maji moja ambayo haijafunguliwa, maji ndogo yoyote ambayo haijafunguliwa. Haraka haraka haraka. Chukua maji pale kwa ofisi yangu, chukua kwa ofisi yangu hapo haraka. Patie funguo. Kimbia kimbia. Inueni mikono yenu juu, inueni mikono yenu juu. Katika jina la Yesu. Chochote ambacho mlilishwa katika ulimwengu wa giza, chochote ambacho mlilishwa katika ulimwengu wa giza, kiwaachilie leo, kiwaachilie leo. Uzima ufanye kazi ndani yenu kwa jina la Yesu Kristo. Uzima ufanye kazi ndani yenu. Prakantorobo saka ripantarama yanderebebo sikanama yando yanderebe sikamakayando.
Mungu anataka mtoto umtumikie. Mungu anataka umtumikie. Ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Iondoe uoga ndani yako. Iondoe uoga ndani yako. Kwa jina la Yesu, iondoe uoga ndani yako. Kwa jina la Yesu, iondoe uoga ndani yako. Piga kelele na utoke. Piga kelele na utoke. Mungu atawale ndani yako. Msongeshe ule katika jina la Yesu. Atawale ndani yako. Atawale ndani yako. Hiyo moto, moto, moto. Moto, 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 moto. Fungua ile ndani ya juu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachilia moto. Naachilia moto kwa jina la Yesu. Nguvu zote za kuzimu, mipango yote ya baharini, roho zote za uchawi zinachomeka na moto, zinachomeka na moto. Mahali mliunganishwa yaanze kuteketea, yaanze kuteketea, yaanze kuteketea, yaanze kuteketea. Madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya uchawi yaanze kuteketea. Baba, maji haya na yageuza kuwa damu yako kwa jina la Yesu Kristo, ninayatakasa kuwa damu yako. Hebu kaa tayari, mara ya kwanza, mara ya pili. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Every sickness, roho za uchawi, mleta hapa juu. Roho za uchawi ichomeke na moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto juu yako, ufunguliwe leo, ufunguliwe leo. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea moto, pokea moto, pokea moto kwa jina la Yesu. Maagano yote ya uchawi, ya uganga, kanyaga na moto, kanyaga na moto, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka, yaanze kuchomeka. Chukueni mizigo yenu, chukua mizigo yenu, haraka na moto, haraka na moto, haraka na moto. Toa kila mzigo, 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 toa kila mzigo kwa jina la Yesu. Toa kila mzigo, toa kila mzigo. Ninang'oa roho za uchawi, roho za uganga, kila mizimu, kila mizimu ichomeke na moto, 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 ichomeke na moto.
Chomeka! Chomeka! Chomeka!
Hiyo moto, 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 hiyo moto, moto, moto.
Moto! Moto!
Roho wa Mungu, ninatuma moto.
Yes!
Hiyo fire, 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 fire.
Moto! Ha!
Yaanze kuchomeka na moto, yaanze kuchomeka na moto, yaanze kuchomeka na moto, yaanze kuchomeka na moto.
Yes! Chomeka! Chomeka! Choma! Choma!
Kila nguvu za kuzimu in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Chochote ambacho kinafanya kazi kwa siri katika mwili wako, chochote ambacho kinafanya kazi kwa siri katika mwili wako, ninasema naachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Achilia. Moto.
Hiyo mwanze kulewa, mwanze kulewa na roho wa Mungu, mwanze kulewa, mwanze kulewa, mwanze kulewa, mwanze kulewa.
Moto. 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 Moto.
Hey, psh, come out, come out, mwanze kulewa, mwanze kulewa, mwanze kulewa.
Moto. Yes. Moto. Moto. Yes.
Naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto. Ba, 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 ba.
Chochote ambacho kinafanya kazi katika mwili wako, ninasema moto ichome, moto wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Choma. Moto. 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 Moto.
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Moto. Moto. Moto.
Hiyo moto, hiyo moto.
Choma.
Holy Ghost, Holy Ghost, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, kwenda chini.
Fire. Fire. Chomeka. Chomeka. Chomeka.
Achilia watoto hawa, achilia watoto hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Choma. Yes. Achilia. Achilia. Achilia.
Fungua miguu yao, fungua miguu yao, fungua miguu yao, fungua miguu yao, fungua miguu yao.
Achilia. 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 Fungua. Fungua. Fungua.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye hiyo miguu, hiyo moto ichome kwenye hiyo miguu, hiyo moto ichome kwenye hiyo miguu, hiyo moto ichome kwenye hiyo miguu, katika
Moto. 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 Choma. Yes. Choma. Choma. Ah. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
wale wasaidizi washuke chini, muwaache peke yao, washikane mikono wote, washikane mikono hapo. Msiende mbali, msizibe kamera yangu, mkae tu hapo kando kidogo. Baba, katika jina la Yesu, nafunika watu hawa na damu yako,
Nika Bwana.
nawafunika na damu yako.
Nika Yesu.
Natangaza kukombolewa kwao, Natangaza kufunguliwa kwao, jinsi wameshikana mikono, ninawafunika na damu yako.
Ndiyo Yesu. Ndio Yesu. Yes, Lord. Funika Bwana.
Natangaza kufunguliwa kwao, natangaza kufunguliwa kwao kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yesu. Yesu.
Maandiko yanasema damu ya mbuzi na kondoo haingewatakasa, lakini damu yako Yesu inawatakasa.
Ndio. Yes.
Hivyo ninaanza kuwaweka huru leo, na ukiwaweka huru wanakuwa huru kweli kweli.
Mungu Bwana. Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, fire!
Mungu Bwana. Mungu. Ah!
Fire!
Ah!
Fire! Fire! Baba, ninakushukuru mchana wa leo. Asante kwa ajili ya watu hawa.
Thank you.
Ninawafunika na damu yako, ukawapiganie, ukawalinde.
Yes.
Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Ndilo Bwana.
Sipatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Wacha watarudi tu. Maji yameingia, si ndio? Naomba tu washuke chini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeketi huko nyuma, naomba usimame tu dakika moja. Kila mtu aweke mikono yake juu. Utarudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo maisha yangu nayaweka kwako.
Bwana Yesu, mchana wa leo maisha yangu naweka kwako.
Wewe ni tegemeo, wewe ni kimbilio.
Wewe ni tegemeo, wewe ni kimbilio.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Bwana Yesu, tawala maisha yangu, tawala afya yangu, tawala kizazi changu, maisha yangu, familia yangu, kazi yangu, nazingira na damu ya Yesu.
Bwana Yesu, tawala maisha yangu, tawala afya yangu, tawala kizazi changu, maisha yangu, familia yangu, kazi yangu, mazingira na damu ya Yesu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Songa tu baba. Mtazamaji unayetutazama na kuleta mbele za Bwana, kama hujaokoka naomba upatie Bwana Yesu maisha yako. Rudia tu maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimekubali uyafute majina yangu kwenye kitabu cha mauti, ukaiandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Viewers, you can share this live service. You can give a comment. Kuna namba za simu zinapita hapo kwenye runinga yako. Unaweza kutuma sadaka yako ili kusupport huduma. Kufikia mahali ulipo ni gharama, hivyo tunahitaji pia wewe ukaweze kusupport huduma hii na Bwana atakubariki. Mchana wa leo tunahitaji marekebisho ya nyumba ya Mungu. Mvua inanyesha kubwa sana. Ukiangalia maji vile yanaingia, muonyeshe mtazamaji maji vile yanaingia. Unarudi huku baba, angalia vile maji yamejaa kanisani. Tunahitaji support yako, tunahitaji support yako ili tukaweze kurekebisha nyumba ya Bwana. Haya ni maji yameingia kwa ibada. Unaona vile leo tunakaa, maji yameingia kanisani. Tunahitaji support yako, tunanunua chuma ili tutengeneze nyumba ya Bwana. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. You are watching Lubangi Ministries live. We are here in Mombasa City and God bless you. Katika jina la Yesu. Kama uko na sadaka